Hivi hapa dada.
Haya, asante. Sundi, nifuatie na unga tuje tukoroge uji haraka haraka.
Abe dada. Sawa.
Huu moshi nao unanisumbua. Hapana.
Huu hapa dada.
Asante.
Amani iwe juu yako Mtabwa.
Amani we Mavunde.
Mtemi nimemkuta.
Mtemi amelala.
Mtabwa,
Naam Kipipa.
kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Namfahamu yule binti wa pale bondeni?
Binti gani?
Mwalu.
Mwalu amekufa au? Kwa sababu matatizo ambayo yako hapa kijijini ni mengi sana. Watu wanakufa, wanapotea kwenye njia za kutatanisha.
Hapana, simaanishi hivyo.
Ila
yule binti amenikaa hapa.
Amekukaa hapa? Amekukaa sana hapa kivipi? Nieleweshe basi vizuri.
Nimempenda.
Sundi mdogo wangu.
Abe dada.
Unajua ile siku tulipokuwa kwa Mtemi kuna vitu ambavyo ulikuwa unavizungumza, mimi mwenyewe sikuvielewa kabisa. Acha kujihusisha na hayo mambo, maana wewe ni mtoto mdogo sana. Wewe unajua hiki kijiji kilianzaje huko mwanzo? Watemi na watemi wamepita. Wewe ni nani unaanza kuongea maneno kama hayo kwa Mtemi? Mimi wewe ni mdogo wangu, mimi nakupenda sana. Sitaki kujihusisha na haya maswala. Acha mdogo wangu na hayo maswala ya kuwa mimi nikiwa naenda kwa Mtemi unanifuata. Acha mara moja. Sitaki kujihusisha na hayo mambo Sundi. Wewe ni mtoto mdogo sana. Usirudie kitendo ulichokifanya kwa Mtemi. Kile kitendo kiliniumiza sana mdogo wangu. Achana na hayo mambo, hayakuhusu. Sijui unanielewa?
Sawa dada.
Na mimi nimeeleweka. Nisije tena nikakusikia wala nikakuona. Sijui tunakubaliana?
Sawa dada.
Nisije nikakuona tena kwa Mtemi.
Umempenda? We Kipipa. Au kwa unajiangalia na sura yako, sura ya 6 mstari wa 7. Ni msichana gani anaweza kukupenda hapa kijijini?
Mtabwa, unanikosea.
Nakukosea? Ah, Kipipa.
Unanikosea kuniita Kipipa.
Nakukosea?
Mimi sio Kipipa.
Ah, we ni Kipipa tu. Mimi najua jina lako ni Kipipa na una cha kunifanya.
Mimi sio Kipipa, nimekwambia.
Mimi ndo nimekwambia we ni Kipipa tu.
Kwanza leo Mtemi akija namwambia ulikuwa unaniita Kipipa.
We nenda tu, hauna cha kunifanya, we bado ni Kipipa tu. Hebu kwanza muangalie hiyo tembea yake. Kama pipa limejazwa maji, linazungushwa. Hapo kwanza nikiangalia hii sura haimfai Mwalu. Hata ufanyeje? Da. Hivi ni Mwalu naye mjua mimi au kuna mwingine? Kama ni Mwalu naye mjua mimi. Ah, Kipipa. Ah, sawa bana.
Basi basi, pole, nimetoa. Nisaidie kubeba. Najua umechoka, basi pole. Basi pole.
Umeiva. Haya, zima moto. Hizo kuni tutatumia baadaye. Uzimie hapo pembeni hapo.
Mwalu! Mwalu!
Abe, niko jikoni.
Ah, kumbe upo jikoni.
Ndiyo, karibuni.
Tumekuletea mahindi.
Jamani.
Tumekuletea mahindi Mwalu.
Asante Nyakalomo. Karibuni. Shabo, umekuwaje tena?
Asante.
Nimechoma na mimi shoga.
Pole, sehemu gani?
Hapa.
Mguuni. Basi pole.
Pole basi, karibu, karibu. Utafutie na madawa ya kienyeji. Pole, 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 taratibu. Say. Pole, taratibu.
Pole dada jamani.
Pole. Karibu.
Asante.
Asante.
Mlikuwa shambani?
Tulikuwa shambani.
Heli yenu nyie mloivisha. Sisi mahindi yetu ndo kwanza yameliwa na nani na wadudu.
Yameliwa?
Ndiyo.
Poleni aise.
Karibuni jamani.
Asante.
Asante.
Sasa umechomwa chomwaje na wewe huo mwiba?
Tulikuwa tunatoka shambani.
Poleni jamani, tumeivisha na uji.
Asante, naona.
Karibuni jamani.
Asante Mwalu.
Asante.
Habari za huko nyumbani?
Nzuri.
Nzuri za hapa nyumbani.
Za hapa ni nzuri kama mnavyotuona, tujambo kabisa.
Mnaendeleaje lakini hapo?
Tunaendelea vizuri tu.
Sawa.
Mnaendeleaje lakini?
Huyu naye vipi tena? We Sundi.
Mwije, umesikia sauti ya mlanyoka?
Kawaje tena huyu?
Sundi. We Sundi! Abeda, kuna nini?
Kuna tatizo